Hello guys, mko aje? I hope mko salama, pia mimi niko salama salmini. Namshukuru Mungu kwa yale yote amenitendea, niko na afya ya. So leo nataka kuwaibia siri kidogo tu haraka haraka. Niko kazi bado, lakini nataka kuwaibia kasiri kamoja. Kwa hii channel yangu naongeanga kuhusu maisha ya Saudi Arabia. Yeah, I'm in Saudi Arabia. Pia naongeanga, nasaidianga wenye wako kwa depression na stress, yeah. I do counseling. Yeah. Kama uko na stress ama unapitia mambo mingi, uko na depression, huwa nasaidia watu kwa counseling. Yeah, na pia kama uko Saudi Arabia or in Gulf countries, working as shagala, yeah, nawapeanga advice. So siku ya leo nataka kuwaibia siri moja haraka haraka niende. So ukitaka kusurvive huku, lazima ukuwe kichwa ngumu. Yeah, ukiwa msofti hautaweza kusurvive huku. Yeah, lazima ukuwe mtu kichwa ngumu sana. Si kila saa ukiambiwa fanya hivi unafanya, ukiitwa unakimbia kama mtoto. Ah, we ni Mkenya, lazima ucheze Kikenya. We si Filipino wenye wanabebwa kama watoto ama malenge. We ni Mkenya, lazima ucheze Kikenya. Si kila saa ukiitwa hata na mtoto mdogo unakimbia kama mwenda wazimu hapo. Hapana, hata hatuitikangi. Huku hatuitikangi. Acha kuita mara kama tano. Akichoka akuje mahali huko. Lakini kwanza acha niwaambie, lazima usome bosi wako vile yako. Kuna wengine wabaya, usiende kujaribu hiyo ujinga. Kuna joto huku. Lazima ujue bosi wako vile yako. Lakini vile utawaonyesha hawa watu ndio watakubeba. Yes, vile utawaonyesha kutoka mwanzo ndio watakubeba. Kitu ya pili, usikubali kufanyishwa kazi kwa nyumba zingine. Tuko hapa sababu ya pesa. Ukienda kufanyishwa kazi nyumba ingine, waambie fulus. Fi fulus, mofi fulus, la mofi shughuli. Kama hakuna pesa, hakuna kazi. Tuko hapa sababu ya pesa. Lazima ufuate contract yako imeandikwa nini. Kama imeandikwa watu ni saba, ni saba. Kama kuna wanane, uongezewe pesa. Kama sivyo, rudi ofisi, utafutiwe nyumba ingine. Lazima ujue rights zako. Si kujifanya hapa kama malenge. Lazima ujue rights zako. Ndio watu wengi wanakuja kuteseka huku sababu wanaogopa. Ukiwa na ile roho ya kuogopa, huku huwezi survive. Lazima usimame imara, lazima ujue rights zako ukiwa huku. Siku ya kwanza nilipelekwa kwa shosho kufanya kazi. Siku ya kwanza, yes, nilienda sababu nilikuwa mgeni. Nikaenda, yani huku nimeshinda nimefanya kazi, alafu usiku, sababu safari zao ni za usiku. Usiku napelekwa kwa shosho kufanya kazi. Yes, nilienda, nilifanyishwa kazi. Alafu hao watu wanakuanga wengi, watu kama 30 na uko peke yako, hizo mavyombo zote wanachafua, kila saa ni kazi kazi, mnatoka huko saa 7 ya usiku. Acha niwaambie, nilienda siku moja, ya pili naambiwa twende. Nikamwambia hapana, contract yangu inasema nyumba moja, hiyo ingine sijui. Wakaniambia, yes, wakaongea vibaya, lakini nikamwambia siendi. Mkitaka mnirudishe ofisi, contract yangu ni ya nyumba moja. Kutoka hapo tukaongea wawe wananilipa. Nikajua niko hapa sababu ya pesa. Wakaanza kunilipa kwenda huko. Ikafika mahali pia shosho akaanza kusema sijui hufanyi kazi, sijui nini. Nikamwambia pesa yenu staki pia. Hiyo pesa mnanilipa staki, natosheka na yenye iko kwa contract yangu. Hakuna haja, unajua mwili hauna spare parts. Unafanya kazi unafanya lakini haoni unafanya. Mwili wako hauna spare parts. Acha nikwambie, hata kama tunatafuta pesa, pesa inaweza isha, lakini mwili yako ni muhimu sana.
Afya yako ni muhimu sana. So kutoka hapo nilikataa. Nilikataa kabisa, siku hizi siendangi. Ilibidi waandike mtu mwingine huko. Yeah, na kama nilikuwa msoft ama nawaogopa, ningekuwa natumiwa vibaya sana. So lazima usimame imara, lazima ujue rights zako. Mimi nawatoleanga contract, nawaambia someni. Mimi nafuatanga contract makini sana. Nawaambia contract, wakinipea kazi haiko kwa contract, nawaambia someni hapa. Contract yangu inasema hivi na hivyo. So hakuna kitu mnaniambia. Mkishindwa na mimi, nipelekeni ofisi nitafutiwe nyumba ingine. Sababu wanajua hasara ni kwao, wamelipa pesa mingi sana ndio wapewe mimi, hawawezi kubali. So mkae makini sana, mkuwe roho ngumu, si mkuwe soft. Ukikuwa soft hauta survive huko, acha nikwambie ukweli. Yeah. Kitu ingine, usiwahi fanya kazi ukiwa na njaa. Usiwahi fanya kazi ukiwa na njaa. Kama uko na njaa, koma kazi. Waambie mwili hauna nguvu ya kufanya kazi. Sisi hatufanyangi kazi tukiwa na njaa. Unakataa. Unamwambia mofi shughuli. Mofi akil, mofi shughuli. Kama sijakula, hakuna kazi. Yeah. Sorry, huku kuko na nini? Kuko na joto sana. Sijawakisha na sitaki kwenda, sijawakisha hii nini AC. So, iko hivyo. Kama uko na njaa, hapana, kaa chini kwanza ukule. Usiwaonyeshe unaweza fanya kazi na njaa. Yeah. Ama chakula ikichelewa, we ingia kitchen, tafuta kitu ya kukula. Usiwahi fanya kazi na njaa, utaanguka mama. Watoto wetu wanatuhitaji kule Kenya. Kitu ingine, usiwahi cheka na Mwarabu. Au usiwahi kuwa marafiki na Mwarabu. Sababu ile kujipendekeza, yani hata ukiumia bado hutaki kusema, sababu nyinyi ni marafiki. Mwarabu si mamako ama si relative yako. Hao watu waonanga asanti. Hata uwafanyie nini. So heri ukuwe mbaya kwao. Umalize miaka yako 2 uende. Ukijifanya mzuri sana kwa watu utaumia, sababu utatumika vibaya sana. Mimi wangu ikifika ni time ya kucheka, ni ya kucheka. Ikifika ni wakati serious, ni wakati serious. That's why mnaonanga na survive vizuri sana huku, niko sawa kabisa, nanona, naendelea kunona. Yaani sina stress. Sababu mimi time ya hao watu sinanga. Niko hapa sababu ya kazi. Ikifika ni mahali wamenikosea kikazi, inakuwa kitu serious kwangu. Na I take very serious. Kuna siku nimewahi pack vitu zangu hapa nikamwambia hakuna kazi nafanya tena, nipelekeni ofisi. Walikuwa wameninyimia wifi. Nikamwambia siwezi wafanyia kazi na sijui mtoto wangu ako aje. Kutoka hiyo siku nilipewa wifi zote kwanza password. Password zote za wifi ziko huku nne na nilipewa hiyo siku. Sababu wanajua huyu mtu ni majinuni. Huyu mtu akiamua ameamua. So lazima ukae mgumu ndio uweze kusurvive huku aki. Si kila saa unafanyiwa kakitu kadogo unaanza kulia. Ukionyesha Mwarabu unajua kulia, haki ya Mungu atakukalia vibaya sana. Usiwahi onyesha Mwarabu unajua kulia. Kama ni kulia, ingia choo lia kabisa. Na usitoe sauti. Jikaze kimwanaume, toa machozi huko na upanguse macho na maji. Oga, oga hiyo macho na utoke. Usiwahi onyesha Mwarabu machozi yako. Mwonyeshe wewe ni mkichwa ngumu yani. Mi nakwambia ukweli. Hiyo utaweza kusurvive. Hiyo ndio imenisaidia sana. Sababu hao watu kukukalia, ayeyeye. Hao watu wanajua kukalia mtu, acha niwaambie. So lazima ukae mgumu. Lazima ukae mgumu. Ikifika ni time yako ya pesa, ile siku anafaa kukulipa ni hiyo siku. Kama hajakulipa, mofi shughuli. Mofi shughuli. Hakuna kazi, usifanye kazi.
Mwambie mofi fulus, mofi shughul. Na ukae, mwambie ana fi my fulus, nipe pesa yangu. Uko hapa kufanyia, hujakuja hapa kukuwa msamaria mwema. Uko hapa sababu ya pesa. Kama unafanya kazi na ulipwi, sijui unafanya nini kwa hiyo nyumba. Hujipendi, hujipendi. Kama unafanya kazi na pesa yako inachelewa, unachelewa kulipa, we hujui rights zako. Yangu haijawahi pita hata na siku moja. Na tunaishi vizuri sana hapa. Sababu niliwaonyesha sichekangi na wao, niko hapa sababu ya kazi. Yes, kama ni kazi, kazi yao nawafanyia vizuri sana. Wao wanapendezwa na kazi yangu. Kwa hivyo hatufai kusumbuana kwa lolote. So guys, mi nitawachia hapo. Ya, nasikia geti imeanza kupigwa na nawaachia hapo. Unajua huku ni kuiba matime. Ukipata kanafasi ka kumake video, una make video, unasaidia mwingine. I think wengi watasaidika kwa hii video. So nawaachia hapo leo. Kama bado huja subscribe na kuomba subscribe to my channel na you comment and like the video. Nawapenda sana. Bye.